إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kuwa hiki leo ni kikao chetu cha tatu katika upande wa wanaume, kikao chetu cha tatu cha kheri katika kuelezana mengi yanayohusiana na dini yetu, hususan kitabu chetu kitakatifu. Alhamdulillah alladhi binamatihi tatimmu salihat. Kwenye kikao changu hiki cha leo, kwenye sehemu tukufu kama hii, nitazungumza yanayohusiana na, yani nitafanya kichwa cha maneno cha mazungumzo yetu ya leo, hasib nafsaka, jihisabu nafsi yako. Kwa maana jihisabu nafsi yako kabla ya kuhesabiwa. Hasib nafsaka kabla an tuhasaba, jihisabu nafsi yako, jihisabu mwenyewe kabla hujahesabiwa. Ndio mada yetu. Nipulike vizuri, Waislamu watukufu, masiku yanapita kalamhil basar, kama kupepesa kwa macho, na masiku kwenye kupita kwake yachukua furaha zetu na saada yetu kwingi, tena kwingi sana, bila sisi kuhisi hilo. Uhai unaduru na unaduru, kwa maana unazunguka uhai na unazunguka, na kughafilika ndiko kuliko thubutu kwetu sisi wanadamu, mpaka wakawa wengi katika wanadamu wanaijenga dunia yao na kuivunja akhira yao. Ulama wetu wasema, inna nasiba linsani min ad-dunya, hakika fungu la mwanadamu duniani, wa ra'sa malihi, na rasil mali yake, umruhu, ni umri wake. Fa in ahsana istighlalahu, akifanya uzuri matumizi yake, kutumia umri wake, fima yanfa'uhu, kwa lenye kunufaisha yeye, fi dari alqarar, kwenye nyumba ya matulio. Hii tulioko nyumba ya taharuki na venye taharuki, lakini kuna nyumba ya matulio ambao ni darul qarar. Mwenye kutumia umri wake kwa lenye kunufaisha yeye kwenye nyumba ya matulio, rabihat tijaratuhu, biashara yake itafaidika. Wa in asaa istighlalahu, akifanya uovu matumizi yake, matumizi ya umri wake, mtu akautumia umri vibaya, fil maasi, katika maasia, wasayiati, na kutumia umri katika mambo maovu, laqiya Allah ala dhalika, atakutana na Mwenyezi Mungu kwenye hali hiyo, fahuwa min alkhasirin, na yeye hali ya kuwa ni katika wenye kuhasirika. Hadithi inasema, man ahabba liqaa Allahi ahabba Allahu liqaahu, yoyote mwenye kupenda kukutana na Mungu na Mungu apenda kukutana na yeye. Wa man kariha liqaa Allahi kariha Allahu liqaahu, na mwenye kutukia kukutana na Mungu na Mungu atatukia kukutana na yeye. Nimekisoma kipande cha hadithi kwenye kuyathibitisha haya, lakini hii hadithi siku ya Mungu tutakuja kuisherehesha kwa urefu wake. Vipi mwenye kupenda kukutana na Mungu na Mungu hupenda kukutana na yeye, na vipi mwenye kutukia kukutana na Mungu na Mungu hutukia kukutana na yeye. Waislamu watukufu, alaqilu, mwenye akili siku zote, man hasaba nafsahu, ni yule aliyeihisabu nafsi yake, qabla an yuhasibahu Allahu, kabla Mungu hajamuhisabu. Jihisabu mwenyewe kabla ya kuhisabiwa na Mungu. Na mwenye akili, man khafa min dhunubihi, ni yule aliyeogopa dhambi zake. Mwenye akili siku zote ni yule aliyeogopa dhambi zake. Asona akili ni mtu ambaye hajali madhambi yake, hata hashtuki katika kufanya kwake madhambi. Lakini mwenye akili siku zote huogopa dhambi zake, kwa sababu ukiogopa dhambi zako utaogopa mateso ya Mungu atakaokutesa katika hayo madhambi. Lakini na siku zote zungusha moyo wako uzunguke kwenye hofu ya kumhofu Mungu na matarajio ya kumtarajia yeye. Kuhofi dhambi zako kwa kuhofu mateso ya Mungu kwa yale madhambi, na uwe na tamaa na rehma za Mungu kwa kupata msamaha wake. Mambo haya mawili pia yana sherehe kubwa sana, kwa sababu kila mwanadamu Muislamu ataka kuzunguka kwake awe anazunguka na vitu viwili, khaufan wa rajaa, hofu na rajaa. Hofu ya nini? Hofu ya kuogopa dhambi zako kwa kuogopa mateso ya Mungu juu ya yale madhambi. Matarajio gani? Matarajio ya kutarajia rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa ziko amri katika Qur'ani tukufu kwenye mifano miwili mitatu wa amri za Mungu zilizoko katika Qur'ani. Isome hii aya, wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, musifisidi ardhi baada ya kuchengea kwake, kwa maana musiharibu ardhi kwa baada ya kuchengea kwake. Na ufisadi umejaa duniani, ardhi ya Mungu imechifuliwa kwa madhambi, na Mwenyezi Mungu asema wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Lakini tutakapo sisi ni hii amri, wad'uuhu khaufan wa tamaa, muombeni Mungu hali ya kuwa na hofu na tamaa, mawili hayo yaweke kwenye moyo wako. Inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin, hakika rehma za Mungu ziko karibu na wenye kutenda wema. Khaufan wa tamaan, hofu ya nini? Ya dhambi zako kwa kuogopa mateso ya Mungu. Tamaa ya nini? Tamaa ya rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimzuru barobaro akiwa katika sakaratul maut. Sikia vizuri sana. Mtume alipomzuru hu barobaro akamwambia, kaifa tajiduka? Kwa lugha rahisi ya kikwetu unaweza kuambia hukaae, au sivyo? Tunapokwenda kwa wagonjwa, hukaae, wajisikia vipi hapa, wajipata uko vipi? Sikia hu barobaro akamwambia, inni akhafu dhunubi wa arju rahmata rabbi. Na mtu katika sakaratul maut ajibu kusema, mimi naogopa dhambi zangu na natarajia msamaha, natarajia rehma za Mwenyezi Mungu. Alipojibisha hivyo, sikia Mtume akasema, mambo mawili haya, mtu kuwa na hofu ya kuogopa dhambi anazozitenda na akawa una tamaa ya rehma za Mwenyezi Mungu pana kuliko chochote, isipokuwa Mwenyezi Mungu humpa amani kwa analolihofu na akampa anachokitarajia. Barobaro akakata roho. Sasa lazima kila mmoja ajiulize, ninao hofu mimi na ninao tamaa? Hofu ya kuogopa dhambi ninazozifanya na tamaa ya rehma za Mwenyezi Mungu. Mfano wa hofu na tamaa kuwa na moyo, kuwa kwenye moyo wa mwanadamu ni kama mfano huu. Sikiliza vizuri. Kwenye ardhi kame zenye mahitajio ya maji, si kuna ardhi ya kwamba kikweli wahitaji ya maji? Sisi si kikweli twahitaji ya maji, sisi huichendekeza tu katika kule kujichangaza sana kwa kuwa acho hitaji maji, tuna nocha, hatuna mai. Hamuna mai, visima zote mlilonalo hamna mai. Ulizeni watu ambao kweli wana shida za maji. Mtu aondoke siku tatu mpaka afike pahala penye maji kwa ndoo moja, arudi siku tatu pahala pake. Maji yale ya kunywa tu, hakuna ruhusa kuosha vyombo. Chombo ukila kukianika juani, kisha kukikorakora masala kuisha. Hapo ndivyo venye wahitaji ya maji sisi. Lakini potelea mbali. Mfano wa mtu mwenye hamu ya kutaka maji, kikiandika kivingu cha mvua, huwa na tamaa gani? Huwa na tamaa kubwa sana ya kuwa hichi kivingu hasa kitanyesha nasi tupache maji. Sikiza vizuri. Lakini huyo ambaye akiona kivingu cha mvua huwa na matarajio tutapacha mai, lakini akiangalia kijumba chake nkimuundule kisichohimili mvua, akawa na hofu. Mai nataka na matarajio akinyesha mpache maji, lakini na akinyesha sina makao. Sasa ana matarajio na hapo hapo ana nini? Hofu. Yani waambiwa wataka wewe katika safari ya maisha yako uwe na hali hiyo, hofu yako ya madhambi yako, lakini hapo hapo una matarajio makubwa ya rehma za Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni wasi'ul maghfira. Mwenyezi Mungu rehma zake ni pana sana. Wa rahmati wasi'at kulla shay fasaaktubuha lilladhina yattaquna wa yutuna zakata wa hum biayatina yu'minun. Rehma zangu ni kundufu pana kuliko chochote, tawaandikia wacha Mungu na wale wanaotoa zaka na ambao wanaziamini aya zetu. Huo ni mfano tu wa mtu kuwa na hofu na mtu kuwa na tamaa. Ibn Mas'ud asema baada ya haya makala kusema mwenye akili ni aliyejihisabu nafsi yake kabla ya kuhesabiwa na Mola wake, akaogopa madhambi yake kabla ya hayo madhambi kuwa sababu ya kuangamia kwake. Madhambi ya mtu mwisho wake ni kuangamia kabisa. Dhambi mwisho ni kuangamia. Sasa Abdullah ibn Mas'ud ambaye ni tilmidhu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, sikiliza anavyosema: almu'minu mu'min yara dhunubahu, ayaona madhambi yake, kaannahu qa'idun tahta jabalin, kama ambavyo yeye amekaa chini ya jabali, yakhafu an yaqa alayhi, aogopa lile jabali lisimwangukie. Yani mu'min dhambi zake aona kama mtu kama aliyokaa chini ya jabali, kisha ana hofu lile jabali lisimwangukie. Neno la Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Na Ibn al-Mubarak naye asema hivi: innal busaraa, hakika wenye busara na wenye akili. Mtazame mwenye akili amezungumzwa kwa maneno mangapi hapa? Maneno kana matano, yasikilize vizuri. Innal busaraa, hakika wale wenye akili, la ya'manuna min arba'i khisalin, hawajiaminishi, hawawi na amani. Yani mtu kujiamini kwenye mambo matano. Mambo matano wenye busara na wenye akili hawajiamini kwa hayo. Hebu yasikilize, kwa sababu yanifaa mimi na yanakufaa wewe.
Na haya nayakusudia kuyazungumza kulingamana, tuko katika akhiru zaman, tuko kwenye zama za mwisho. Tahfashi ni nyingi sana, mitihani ni mingi sana, madhambi ni mengi sana, kutojali ni kwingi sana, mughafala ni mwingi sana, watu kuwa mbali na ibada ni mno, watu kuwa karibu na anasa ni kwingi. Fa'tabir, kuwa na mazingatio. Hili ndilo likusudio langu, nielewe na uelewe, na tuna haki akutanabahishana kwa sababu mughafala kwetu ni mwingi, twaghafilika, na kughafilika haifai kuatana, twafaa kushikana ili tupate bandari salama. Yasikilizeni vizuri haya. Asema innal busaraa, wenye akili, la ya'manuna min arba'i hisalin, hawaamini wale, hawajiamini manake na mambo matano, na mambo matano. Haya, tusikilize moja moja. La kwanza, mwenye akili hajiamini na dhambun qad madha, dhambi ambazo zimepita. La yadri, akawa hajui, ma yafalu rabbu lahu fihi, atakalolifanya Mola mlezi kwake kwa hilo dhambi. Ni kweli sisi sote tuna madhambi, billahi tallah, hakuna aliyosalimika na dhambi. Sisi sote tuna madhambi, sisi sote ni wakosa, wallahi, sisi sote ni wapungufu. Mkamilifu ni Jalla Jalalu. Sasa kwa kuwa sisi sote ni wapungufu, tulifanya madhambi na pengine twafanya madhambi na pengine tutafanya madhambi. Lakini je, mwenye busara, hapa tunazungumza mwenye busara hajiamini na mambo matano, dhambi ambazo zimepita, aweza akawa amefanya dhambi zimepita, na ni kweli, la yadri, akawa hajui ma yafalu rabbu lahu fi, Mungu mlezi atamfanya nini kwa hizo dhambi. Naam. Sasa siku zote hajiamini, na atakiwa mtu asijiamini kwa lolote, hata kwa ulifanyalo katika kheri usijiamini guarantee kwa kuwa umenali. Fanya na kheri, kisha muombe Mungu taufiki kwa ulilolifanya. Wallahi billahi. Na ndivyo walivyokuwa masahaba za Mtume sallallahu alaihi wasallam, walikuwa wakifunga kufunga kwa uhakika, wakiswali kwa swala za uhakika. Kusema kufunga kufunga kwa uhakika na kuswali swala za uhakika, nitakupigia mfano hata hu muhadhara kama hautaisha, lakini vifungu nitakazozichukua ziwe zimetunufaisha. Kuswali kuswali kwa uhakika, kisha mtu asijiamini kwa swala yake. Ambapo angalia sisi leo, subhanallah, tunaswali, mtu akisha kuswali huwa hakubakisha kwa kuwa amefanyaje? Ameswali. Na ambapo baada ya kuswali si swala tu, kuna mengi hayatakao Mungu, bali kwenye hiyo swala yatakiwa swala yako iwe na natija ili iwe swala, kwa sababu kuna swala iitwao swala na kuna swala vitendo, lakini haiitwi swala kwa mujibu wa neno la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Dalili ni hii hadithu musi salati, hadithi ya yule aliyekosa katika swala yake, aliswali kimbirimifu. Alipotoka Mtume akamwambia, irji fasalli fa innaka lam tusalli, rudi ukaswali, wewe hujaswali. Waislamu watukufu, Mtume amwambia huu bwana, rudi ukaswali, hujaswali. Hakufunga swala, hakurukuu, hakusujudu. Hivi sasa wewe ukimwona mtu barabarani pale amefunga swala akarukuu akasujudu, hata ve mwenye kishaa, nikikuuliza yule yafanya nini, utanijibu yuwaswali, au sio? Utanambia yuwaswali. Kwani? Kwa sababu swala ifahamikavo ni mtu kusimama akaelekea kibla, akafunga swala, akarukuu, akasujudu. Huwezi mwenye kufanya hivyo, nimekwambia hata kama ana wazimu ukasema haswali, tasema uswali. Lakini sasa huyu aliambiwa rudi ukaswali, huyaswali, hakufanya hivyo vitendo? Alifanya vitendo, lakini ilikuwa sio ile swala aliyoifundisha Mtume kuswali.
Swala aliyoifundisha Mtume kuswali ni kuswali kwa utulivu, urukuu kwa utulivu, usujudu kwa utulivu, mpaka utoe salamu. Hiyo ndio nini? Swala ya uhakika. Lakini si swala shepu ukionekana waonekana umefanya nini? Ndipo Mtume akamwambia irji fasalli fa innaka lam tusalli, kwa sababu swala haswa ni ipi? Ni ile alosema mwenyewe Mtume, swallu kama raaitumuni usalli, swalini kana mulivyoniona mimi nikiswali. Mbona nimetumia lugha? Maswahaba walikuwa wakiswali kwa uhakika, lakini kisha wakawa hawajiamini na haya matendo, kwa sababu kuna kitu kinatuitwa taufiki ya Mungu kwa unalolitenda. Waweza kutenda na usipate taufiki, subhanallah. Na siku zote mtu ni ayatendayo kisha muombe Mungu taufiki. Huu ulikuwa ni muhadhara wa kina mama, sio muhadhara wetu, umekuja kwa mfano tu. Mfano wa hapa vipi? Maswahaba walikuwa wanaswali na swala zao si za kubahatisha, lakini kisha wakawa hawajiamini. Sikiliza, iliposhuka aya hii, qad aflaha almu'minuna alladhina hum fi salatihim khashi'un, hakika wamefaulu waumini ambao katika swala zao ni wanyenyekevu, ambapo swala inataka mtu kunyenyekea, au sivyo? Tayeb. Qurtubi katika tafsiri yake kubwa, Qurtubi, al-Imamu al-Qurtubi ni mufassir, katika kitabu chake cha tafsiri asema, lamma khalaqa Allahu tabaraka wa taala jannata adin, alipoiumba Mwenyezi Mungu aliyetukuka aliye wa juu kuiumba hii pepo ambao ni maandalizi ya wacha Mungu, ambao Mwenyezi Mungu atawapokea hii pepo ambao inshallah pengine tutaingia. Alipoijenga Mwenyezi Mungu, kwa sababu aliijenga mwenyewe. Washaqqa fiha anharaha, akapasua micho yake. Wagharasa fiha ashjaraha, akapanda na miti yake yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu. Baada ya kuijenga ipepo akapasua mito, akapanda miti mwenyewe. Baada dhalika qala, yeye Mwenyezi Mungu alisema kuiambia pepo, takallami biidhni, zungumza pepo kwa idhni yangu, zungumza kwa ruhusa yangu. Sasa pepo ilipoamrishwa zungumza kwa ruhusa yangu, ikasema pepo, qad aflaha almu'minuna alladhina hum fi salatihim khashi'un, hakika wamefaulu waumini ambao katika swala zao wananyenyekea. Sahabatu Rasulillah sallallahu alayhi wasallam walipoipata kuwa kumbe swala yataka khushui, swala yataka unyenyekevu, kwa sababu unaposimama umesimama mbele ya Mola, wazungumza na Mwenyezi Mungu, na ziko riwaya chungu mzima zazungumza namna unavyosema alhamdulillahi, Mungu hukujibu nini, arrahmani rahim, Mungu kujibu nini, mpaka waladhalin, Mungu kujibu nini. Kwa hivyo ina maana swala ya mtu ni mazungumzo ya mtu na Mungu wa watu. Lazima hishma na taadhima iwe ya hali ya juu sana, na khushui iwe ya hali ya juu sana. Ukitoa salamu ihisabike katika daftari ya swala yako kuwa uliswali kikweli, kwa sababu hasara siku zote ni ujione umeswali katika umri wako, kisha kesho Mwenyezi Mungu akwambia hukuswali hata siku moja. Ufunge umri wako uambiwe hukufunga hata siku moja. Uende hija miaka yote kwa pesa zako, uambiwe hujahiji hata siku moja. Utashtuka kabisa, haya nimeyafanya, mbona niambiwa sikuyafanya? Kumbe uliyafanya sizo namna zitakiwazo kufanya. Shati tuwe ni makini sana sana sana, tuwe makini sana katika masala ya ibada zetu. Nataka tuangalie hii maswahaba walivyokuwa na swala za uhakika, kisha hawajiamini kwa hayo. Ilipoteremka qad aflaha almu'minuna alladhina hum fi salatihim khashi'un, sasa ikawa ni kuulizana maswala kwa kujaribiana, wewe kweli swala yako huwa ni vipi? Wewe swala yako huwa ni vipi? Ikawa kuna mmoja huyu kama sikumsahau, Ibrahimu ibn Adhama. Bas mmoja akamuuliza akamwambia, kaifa anta idha dakhalta salata, huwa vipi wewe unapoingia katika swala? Intabi, huwa vipi unapoingia katika swala? Huyu bwana akajibisha, ana idha dakhaltu salata taraktu dunya wa ma fiha wa man fiha, mimi nikiingia katika swala huiata dunia na vilivyomo duniani na waliomo duniani. Wasemaje hapo Muislamu mtukufu? Mkazi si kazi hapo?
Kazi kubwa. Angalia, mimi nikiingia katika sala, taraktu dunia, huiata dunia na waliomo duniani na viliomo duniani. Hey, hey. Lakini tutauliza hapa, hu bwana alimuuliza, ukiingia katika swala huiata dunia na vilivyomo duniani na waliomo duniani, vipi? Ataka kujua, atajua na tutajua. Haya, akasema ana idha dakhaltu salat, alijibisha bwana hiyo, mimi nikiingia katika swala huiacha dunia na waliomo duniani na vilivyomo duniani. Kaifa dhalika, vipi hivyo? Akasema naam, ana idha dakhaltu salata ja'altu ka anna alka'bata amami walmauta warai waljannata an yamini wannara an shimali wassirata tahta qadamai wallahu muttali'un alayhi thumma atimmu ruku'aha wa sujudaha fa idha sallamtu la adri aqabilaha Allahu am raddaha ilayhi. Subhanallah. Asema ana idha dakhaltu salata, mimi nikiingia katika swala, ja'altu ka anna alka'bata amami, huifanya kama alkaaba iko mbele yangu, kwa hivyo huangalia alkaaba. Wal mauta warai, na mauti nayaweka nyuma yangu. Waljannata an yamini, na pepo naiweka kuliani mwangu. Wanara an shimali, na moto nauweka kushotoni mwangu. Wasirata tahta kadamei, na sirat naiweka chini ya nyayo zangu. Wallahu muttali'un alai, na Mungu ananitazama, nimemweka juu. Isitoshe, thumma atimu ruku'aha, kisha natimiza rukuu yangu kisawa sawa. Wasujudaha, na naitimiza sijda yangu sawa sawa. Simemaliza swala. Fa idha sallamtu, nikitoa salamu, la adri, huwa sijui, aqabilaha Allahu, Mungu ameikubali hii swala, am raddaha ilayya, ama amenitupilia mbali. Iko swala zaidi ya hiyo? Iko swala ya unyenyekevu kama hiyo? Akitoa salamu mwenye kuswali hivyo, una wasiwasi imekubaliwa ama haikukubaliwa. Isi chudo maonchama kuruku kwechu subhanallah, kusujudu kwechu subhanallah. Imamu haya ruku kuna vachu washaruku, imamu haya sujudu vachu washaanguka, imamu kama unokhushui kama haya sujudu tambona nchunda nyua kitu umwangalia imamu salala. Umeona maneno hayo? Sasa angalia huyu aliposema fa idha sallamtu, nikitoa salamu, la adri, sijui Mungu ameikubali ama ameikataa. Ina maana juu ya kuswali kwake kwa uzuri, lakini hajiamini hivyo hivyo. Sisi tumefikia hapo jamani, kwa kusema ukweli tumefikia hapo. Yaani hivi mtu uswali akaifanya Alkaaba iko mbele, mauti yako nyuma, pepo kulia, moto kushoto, sirati chini ya nyayo zake, Mungu akamweka juu, akatimiza rukuu, akatimiza sujud. Hatuna swala hizo, ni kumwomba Mungu taufiki tu kwa hizi swala zetu, lakini hatari vile vile iko. Ndipo nikawaambia masahaba wakiswali swala za uhakika kisha hawajiamini kwenye swala. Namba 1. Mbili, angalia pale alipoulizwa kaifa anta idha dakhalta sala, huwa vipi uingiapo katika swala? Jibu la kwanza lake lilikuwa ana idha dakhaltu salata taraktu dunya wa ma fiha wa man fiha, mimi nikiingia katika swala huiata dunia na waliomo duniani na vilivyomo duniani. Suala iko kwenye mimi hapa ninaizungumza na nyinyi hapo munaonisikiliza, tukiingia katika swala guarantee tunaiacha dunia na waliomo na viliomo? Abadan, illa man rahimahullah, isipokuwa alorehemiwa na Mwenyezi Mungu, nasalullah salama. Kwa sababu ukiingia katika swala, sisi wakati wetu wa leo, waweza ukaingia katika swala una madeni, hunuka madeni, na pengine kwenye kudaiwa kwako kwa hunkimbia anayekudai, akipicha kitoto hiki uwe hukwepa kitoto hiki, akipicha kitoto hiki uwe hukwepa kitoto hiki, mara ukafunga swala, Allahu akbar, ukishtuka ubavuni mwake ule unankimbia na amesema Allahu akbar, hela naambia kutaswalika? Hakuswaliki, kwa sababu amefunga swala ni ule unkimbiaye siku zote. Sasa usema kivunda swala hapa mitajera, unawachwa ni hivyo kwamba kwa hunkimbia tayari ushatoka kwenye dira. Sasa utastahimili stahimili hapo, ukirukuu uwe muangalia kwa upande, Ukisujudu ukawa una wasiwasi. Sasa miujiza iko katika kutoa salamu, miujiza iko kwenye salamu, kwa sababu mapambano baada ya salamu, au si? Sasa hapo baada ya salamu, imamu akisema assalamu alaikum wa rahmatullah, imamu hayarudia pili, huko birikani utoka. Manake ukitoa salamu na hutatoa salamu, na nina hakika kwamba kwa mkitoa salamu hutakuziwa, msubiri kidogo, umefahamiana na wewe hutaki hilo, lakini nilitakalo ni kwa kuwa pale huyu akukufungia swala ubavuni mwako, si tayari picha ishakujia, huu hapa ananidai. Kuna swala, kuna khushui katika swala? Kwa hivyo hatari iko hapo. Na kwa siku hizi uwezo ukawa umefunga swala na sallallahu salama, kule tutokapo kuna pahala pamoja, sina haja kutaja jina lake basi nene kwamba kwa mmekwenda kupataja makwenyu, lakini iko kwa sababu wao pia niliwaambia mbele yao, haki ya Mungu tena. Funga swala imamu, maamuma akafunga swala, wallahi katika rakaa pili ikapicha simbaropa, ile picha simbaropa, na ni ngoma huwa nafikiri hupigiwa kusi na mashetani, hatari kweli kweli. Mfano wa simbaropa kwetu kama bati, bati likipichwa weza kuiata sufuria ikateketea. Tumefahamiana? Haya, lilipopicha shekhe imamu, haki ya Mungu, sisemi kufanisha kikao, yule nshindo wa lile ile ngoma si tunaijua? Mara nze kazuke hivi, haya niambie iko kwa wapi swala? Mvishawishi hivyo. Na hapa hapa pana hatari. Leo litapicha bati hapa, litapicha bati, pana hatari pengine ikiwa hatuna la kufanya, pengine tunyamaze tufanye ubaranganyo wa kulisimamisha tu kwanza hili darasa kiasi ya kufanyeje. Lakini hatari iliyoko ni kwa kuwa tukiendelea mara takuwa hunena na huku alezi kadhalika. Hatari kubwa. Wema walotutangulia wakitenda kisha walikuwa hawajiamini, hatujui tutakabaliwa. Mtu toka Eid baada somo ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Eid ni siku ya furaha ama siku ya huzuni? Furaha kubwa sana, lakini watu wakawahulia. Mtu akamuuliza mwenzake, mbona walia na ni siku ya furaha? Akamwambia naam, nimemfungia Mungu siku 30, kama siku 30 zilizojaliwa ama 29, na nikasimama visimamo 30 ama visimamo 29. Nimesoma Qur'ani siku zote, nimetoa sadaka siku zote, nimejilazimisha na msikiti, adhkar almaathura anin nabii, nikafanya kila na kufanya. Leo Ramadhani imetoka, tumetoka kwenye uwanja kumuadhimisha Mwenyezi Mungu, lakini sijui hizo siku 30 kwa yote niliyoyafanya Mungu ameyakubali ama hakuyakubali. Tumefahamiana? Ambapo sisi leo kesho ni Idi, huwa furaha ntele kwa kuwa kesho ni Idi, twarudi kwenye mazoea ya kula, ya uraibu, ya. Lakini watu ilikuwa ile siku ilikuwa siku nzito kweli kweli, na siku ya Idi kilivyo ni siku ya furaha, lakini ina uzito fulani kwa mambo fulani, au sio? Angalia siku ya Idi, asokuwa na baba atamkumbuka nani? Atamkumbuka babake, atakuwa akilia. Ule ambaye una kite cha ibada atakuwa hulia, Ramadhani imetoka, mwaka ujao sina dhamana. Na licha kuwa na dhamana ya mwaka ujao, dhamana ya hivi sasa kuswaliisha ni nzito katika safari ya maisha ya mwanadamu. Ni mwanadamu ajipange, afanyalo alifanye ndivyo, kisha muombe Mwenyezi Mungu taufiki, na taufiki ni ya Mwenyezi Mungu, humwafikia anayemtaka katika waja wake. Sisi ni kumuomba tu, kutenda kisha kumuomba Mwenyezi Mungu. Sasa wenye busara hawajiamini na mambo matano. Moja ni hilo, dhambi zilizopita hajui Mungu tantenda nini kwa madhambi aliyofanya. Moja. Mbili, mwenye akili hajiamini umrun qad baqiya, umri uliobakia, la yadri madha fihi min alhalakati, hajui kuna nini katika umri uliobakia katika maangamio. Hivi sasa sote tumekaa twasubiri umri uliobakia, hakuna hata mmoja wetu hapa ambao ajipanga kwamba ndio naanza sasa kiumri. Ndugu zangu katika imani, wallahi alladhi rafa'a as-samaa bila amad, umri tuliopitisha kila mmoja kwa miaka yake ni mingi kuliko umri uliobaki.
Ukuruba wetu kukurubia kwenye makaburi ni wepesi sana kuliko mwanya tuliouacha katika umri wangu. Kila mmoja apige hesabu. Ukiwa na miaka 50, wallahi umeishi sana, kilichobaki ni kichache sana. Ikiwa una 60 hivyo hivyo, ikiwa una 40 hivyo hivyo. Shika ya kwamba kilichobaki ni kichache sana kuliko tulichokimaliza. Lakini sasa je, hatima ya kichache kilichobaki utakihatimisha vyema kikave na kilichopita, ama utachezea kipindi kifupi uharibu na aliyopita? Na haya ninayozungumza wallahi billahi ni maandiko ya hadithi ya Fudhail ibn Iyad. Mfahamu? Kilichobaki kichache utakitumia kikidhi yaliyopita, ama utakichezea kizidi kuharibu yaliyopita. Ramani ni yako, jipime kabla hujapimwa, jihisabu kabla hujahesabiwa. Hilo ni la pili, Waislamu watukufu. La tatu, mwenye akili hajiamini na fadhila, fadlun, fadhila alizomfadhili Mwenyezi Mungu, qad utiya, ambaye huu mtu amepewa hizi fadhila liillatin, lakini kwa sababu wastidraji na istidraji, yani kwa kuwa Mungu amekufadhili fadhila alizokufadhili kwa sababu na istidraji. Istidraj ni ile kukutazama wewe hatua kwa hatua kwa fadhila za Mungu ulizonazo, utazitumia vipi? Utazitumia vipi? Kwa hivyo ni istidraji, nimeneemesha huyu mja wangu. Na waweza ukaneemeshwa si sababu ya wema wako, pia hili lipime. Si sababu ya mtu kuneemeshwa kwa sababu ya kuwa mwema, wala si sababu mtu kufukarishwa kwa sababu ya uovu. Aloneemeshwa katika wanadamu na Mwenyezi Mungu si kwa sababu ya wema wake mtu, na alodhuufishwa na kufakirishwa na Mwenyezi Mungu si kwa sababu ya uovu wake. Mwenyezi Mungu ndiye mjuzi wa kumjua nani anayestahiki kuneemeshwa kwa utajiri na nani anayestahiki kufukarishwa. Sikia vizuri sana, Mungu ndiye anayejua. Angalia asema katika hadithi yake Qudsi al-Jalil, katika waja wangu kuna waja ambao hawastahiki lolote isipokuwa mvatajirishe, kivafukarisha wataharibu dini. Na katika waja wangu kuna ambao hawastahiki isipokuwa mvafukarishe, kivatajirisha wataharibu dini. Ina maana fakiri kubaki kwa ufakiri wake ni neema ya Mungu iliyoidhabiti dini yake, na tajiri kubaki kwenye utajiri ni neema ya Mungu ili adhabiti dini yake. Mbali ya kuwa tajiri aweza kuharibu dini kwa huo utajiri akakosa shukurani, na fakiri akaharibu dini kwa ufakiri, kwa sababu sisi kwenye ufukara wetu na wengi wetu si mafakiri, wengi wetu ni maskini, kwa sababu kuna tofauti kati ya fakiri na maskini. Hivi hapa sisi sote ni mbani? Ni maskini, msije kunena sisi maskini, kila nchi maskini. Alaysa kadhalik? Usipange kwa kuwa mimi fakiri. Fakiri ina uzito mno. Fakiri ni mtu ambaye hana namna ya kuvumbua chochote ya kuhimili maisha yake, mdududu. Hivi mwatakubali ni munene hapa, yani kwende mbele ansikicho sema kwamba kwa sisi mafukara? Abadan, hunwa chai asubuhi, kila nchi kwa hesabu ya mahmura atakao Hulantana alhamdulillah. Na baada ya kulantana kuna na doria. Ukila asubuhi mpaka ntana huo ukizunguka zunguku, njugu hapo, korosho hapo, miwa hapo, muhogo hapo, zote hizo nkula neema. Na dhuhuri uenda kupiga dishi. Ukitoka hapo mpaka isha, tukitoka na sisi huambiwa ni maskini. Lakini juu ya kwamba kwa hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam maombi yake alimuomba Mungu kumwambia, ewe Mwenyezi Mungu nimfishe mimi nikiwa maskini. Na kwenye ufakiri alisema Allahumma inni a'udhu bika minal kufri wal fakri. Kwenye ufukara ta'awadha billah, na katika umaskini alitaka afya akiwa maskini. Na sisi sote hapa ni maskini. Sasa tajiri nasema alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat.
Na fakiri aseme alhamdulillahi ala kulli hal. Sasa ukineemeshwa kwa sababu na istidraji, kwenye kuneemeshwa kwako hizi neema utazichezea? Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu katika imani, neema ikimfikia mja wa Mungu popote alipo, neema ile takaichunge kweli kweli, asiichezee. Neema ukiichezea hutoeka, kisha utaitaka usiipate. Ni wa kujiuliza mimi na kila mmoja ajiulize, kwa sababu mada yetu jihisabu kabla hujahesabiwa. Je, hujachezea neema za Mungu? Ikiwa hujachezea, alhamdulillah. Ukiwa umechezea, wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu, turudini tu kwa Mola tunatake msamaha, ili neema yoyote ikitufikia tusiicheze tena. Kwa hivyo la tatu kwa mwenye akili ni yule ambaye hajiamini na fadhila alizopewa na Mungu, lakini kwa sababu na kupewa istidraji, kwa kupewa mtihani. Hilo ni la tatu. La nne, mwenye akili hajiamini na dhalalatun, upotevu, upotofu, qad zuyinat lahu, ambao amepambiwa yeye. Upotofu umepambwa kwako, uovu umepambwa kwako na Iblisi na maaskari wake. Fayaraha huda, yeye akaona ndio uongofu. Subhanallah, yani upotofu na maovu yalopambwa kwako wewe ukaona ndio uongofu. Sasa ukaona watu kwenye kupotoka ndiko kwingi kuliko kwenye kuongoka, watu kwenye kuasi kukawa ni kwingi kuliko kwenye twaa, watu kuweko misikitini kukawa nkuchache kuliko kuweko kwenye maskani. Sasa mwenye akili siku zote hajiamini na upotevu alopambiwa yeye akauona ni mwema. Na siku zote shetani kwa mujibu wa neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hukupambia maovu ukayaona ni mema na ukakita hapo. Wallahi ni kweli ndugu zangu katika imani, angalia mwenye kukaa na mwanamke kinyumba katika maisha yake, haki ya Mungu, hachecheki mmoja kwa mwenzake, hacheli mmoja kwa mwenzake, maneno mazuri kweli kweli, upishi mzuri kweli kweli, kubembelezana. Mwanamume akiingia na kwambia amepambiwa kweli kweli, kukurubishwa kwake kwa namna nyingine, raha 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 raha, hapo hapana ndoa. Angalia hawa hawa wawili walokaa miaka mitatu kinyumba, raha, hukusikia ukele kwa mmoja kumbikia mwenzake. Siku ambao kutapicha kifungo cha haki cha Mungu cha kuhalalika kilichoharamika na kuhalalishiwa ulichoharamishiwa, ambapo wewe wastahiki kuingia na mwanamke chumbani, ufunge mlango kwa ndani, uzime na taa, ufanye na akufanya, uhalalike hivyo, ambapo kabla ya hapo hufai kuweko faragha kabisa na mwanamke aina yoyote. Wallahi, siku ambao kutapicha ndoa tu na watu wamekaa miaka miwili kinyumba, usiku ule wa ndoa maneno yatakuwa yamechenji, kujibishana kutakuwa mkisampuli nyingine, sikujibishana kimawada na kimahaba pajana palipokuwa panaongozwa na shetani. Ikipita halali, shetani husimama. Lakini nataka kuambia ni wangapi hivi sasa wanaona raha kukaa tu kuishi tu kinyumba nyumba kuliko mtu kuishi na mke wake wa halali kwa ndoa iliyo sahihi. Sasa mwenye akili siku zote ni yule ambaye huona upotevu alopambiwa akauona kwamba kuwa ni sawa. Na wengi ndugu zanguni katika imani, ni mengi ya kunasihiana. Wengi huona suala la ndoa, kwani nini? Hii ndoa si starehe? Ni wengi wanaona ndoa mapambano tu wa kitendo, si wengi wanaona ndoa ni nini na madhumuni yake ni nini. Sasa yeye mtu akiona kwamba kuwa ndoa sikumpata mwanamke tu kastarehe naye, basi kama ni hivyo ugumu uko wapi? Kule chutoka hapo jamaa usema kama mafungu ya tomato Kongowea. Ni kweli kama mafungu ya tomato Kongowea.
Untakaye utampacha na uko tayari. Si kama zamani watu walikuwa na adabu zao, watoto wetu, banati wetu walikuwa na dini zao, kwa sababu ile dini waliitukua kwa wazazi wao. Wazazi wetu waliopita walikuwa na dini zao, mbali ya uchache wa elimu yao. Jamani, ni kweli walikuwa na uchache wa elimu, lakini walikuwa na imani ya kikweli kweli. Leo sisi tuna elimu za kufungua makufuli bila ufunguo, lakini imani ziko wapi? Huu ni mfano nimeupiga katika darasa zilizopita. Dini ya wazazi wetu ilikuwa dini ya kuweza yoyote kumkemea yoyote. Dini yetu ambayo dini yoyote aweza kumkemea yoyote. Dini ya wazazi wetu ilimfanya yoyote ale popote kwa yoyote. Dini yetu yaweza kumfanya mwana yoyote ale popote kwa yoyote. Ndio tofauti iliyoko ya wale wazazi, Mungu awarehemu, ambao walienda mbele za haki hawana elimu, na sisi wenye elimu ambazo huchusuka kwenye mashikio lakini hatuna lolote. Haya yote ni lazima sisi tuyazingatie, ndio tofauti iliyoko. Sasa mtu asisimame kusimama kwa ujasiri asema wazee walivyopicha walikuwa wana elimu. Uwe mwenye elimu una nini? Uwe mwenye elimu una nini? La, wazee walivyopicha walikuwa hawaisi lolote. Mbona alikuwa imani kwao? Mbona ilikuwa nchu mwaka nzima alikuwa kila? Wewe mwaka nzima hula, nusu wa mwaka hukosa, na kwa ufurie hutoleki salamu. Lakini angalia wachu kwa imani zao walikula wakashibe, kwa sababu walikuwa na shibe ya imani na wakenda mbele za haki kwa kukubalika imani zao. Sisi imani nkatiti. Mwanao akila kwa jirani tu, siku atakuwa kunuka mkono wewe uliko wapi? Haya, ngoja nikuonyeshe kesho ende mapema ukale. Tanchia mikoju, nchia na mikonde. Mwana ataona pengine mikula kwa fulani ni haramu. Tumeelewana? Nshike mwana akutukana na maneno sikizi mizicho mizicho ya vana wetu. Nshike unchie karara mbili tatu, ende na kilio amwambie mfulani amenichia karara kwa makosa aliyofanya, uangalie balaa. Mtakwenda kumaliza ntana nzima polisi. Tena mtu akwambie sinidarie tena mwanangu. Ah, hata kwa haya maneno maovu mwate anene atakavyo, mwanangu nalimdhaimi. Kutachengea hapo, kutaharibika. Kutaharibika. Basi tunataka tuzingatieni tu, kwa sababu umri uliobaki kwetu sote ni mchache sana. Turekebisheni kwa uchache ili tukave yaliyopita, ama tuharibuni, tuharibu na yote yaliyopita, twende kwa Mwenyezi Mungu ndara ndara na tupekewe kwa njia ambazo sivyo, waliyadhu billah. La tano, mwenye akili ni yule ambaye ana hofu ya kupotoka kwa moyo wake saa baada ya saa, tena moyo kugeuka kwa haraka sana kuliko kupepesa kwa macho. Mara awe na hofu isije ikasulubiwa. Kusulubiwa hapa kwa maana kunyakwa, kutukuliwa imani yake. Moyo wa mwanadamu, sikia, moyo wa mwanadamu Mtume ameusifu kwa sifa tatu. Alisema alqalbu fi taqallubihi katwairi yataqallabu kulla saa, moyo katika kugeuka kwake kama mfano wa ndege, hugeuka kila saa. Ndege hukaa kwenye mti mmoja, mara ameuka hapa, mara uka. Moyo huo. Kisha akasema alqalbu fi taqallubihi kalqidri idha stujmi'at ghalayanan, moyo katika kugeuka kwake kama mfano wa sufuria wakati inapochemka. Alqalbu fi taqallubihi kasufi fi ardi falatin yuqallibuhu riyahu dhahran ala albatni, moyo katika kugeuka kwake kama mfano wa sufi kwenye ardhi ya jangwa, ukawa uendeme upepo ulipo. Kama Mtume ameusifu moyo kwa sampuli tatu, yeye Mtume ndio akawasema sana katika dua yake akisema, Allahumma thabbit qalbi ala dini, ewe moyo, ewe Mungu uthibitishe moyo wangu katika dini yako. Kwa sababu moyo desturi yake ni hiyo. Moyo hugeuka ukamfanya mtu mara akipambauka una furaha kweli kweli, huchambui lililomfurahisha. Mara moyo huja ukangeuka ikawa mtu amepambauka una hasira, huchambui lililomuona. Na wako wachu sampuli hakuna. Kuna watu huchambui lilivyofurahishalo wala huchambui livaudhilo. Tanyuka tu asubuhi utamuona una furaha kweli kweli, naambia nami mfurahike pamoja. Mara siku ya pili tamwona ufurie kweli kweli, hujui sababu.
Nasalullah salam. Tiba ni nini? Tiba ni kila wakati mtu, ewe Mola wangu mlezi, uthibitishe moyo wangu katika dini yako, usiwe kigeugeu. Muislamu siku zote anatakiwa awe hivi, na ukiwa hivi upati tabu. Ni hivi ni hivi, kwisha. Kama nilipiga mfano kwenye msikiti, kwenye muhadhara wa pili, nacho nacho sina, kwisha. Nikopeshe, ninacho cha kukopesha, shika. Sina, kwisha. Wewe mtu aweza kukuhesabu, ule nimekwenda kukopa amenambia sina. Una sura za sina ule, angalia mambo. Una sura za sina kweli, huwa ni iye hivi. Mimi siku zote mimi nacho. Na nilipiga mfano, au sio Haji? Nilipiga mfano ya kwamba na hatari iliyoko kwetu sisi katika mujtamai wetu, simama ufanye wema. Ukisimama kufanya wema ushapata tabu katika mujtamaa. Nikapiga mfano gani? Nikapiga mfano waweza ukawa kwenye mfuko uchizi 5,000 na 5,000 zile umetoka kwenda kumpekea mwenyewe, mara ukapambana na jamaa akakusimamisha akakuhutubia, manake nchu hakwambii moja kwa moja, tashika mikono huku akwambie hivi akwambie hivi, achekwe achekwe achekwe, hakwambii. Si afadhali akwambie tu mimi nitaka kadhaa, tachekwea tachekwea tachekwea, na pengine ataka shilingi 500, naambia tu kuliko kunipotezea wakati. Sasa nao mambo hata nisikie aseme shika mikono huku, na ndivyo desturi vilivyo. Ukimwona nchu akikusimamisha fanya hivi, tafuta barabara kwenda zako. Ukimwona nchu akikusimamisha akianda, mzee salamu alaykum, wajua tena mkono hii kama atadhio, jua taka kukuchia madoyo. Nikasema katika muhadhara, ukansikitikia kidini, kuna watu na imani na imani zao, basi ukanlilia ukaambia basi inshallah hata kwenye 5,000 umetoka kwenda kumpekea mwenyewe, ukatoa shilingi 2,000 ukampa. Haya, nenda. Akaondoka. Akiondoka atapambana na mwenzake, hasikilia nyumbani, anamwambia mmesimama kunsimamisha Athmani pale bwana, nimenlilia dharura zangu hapo kwa hapo bwana, amechia mfukoni, ametoa shilingi 2,000 akanipa hapo kwa hapo bwana, una ngapi ule? Unaona? Sasa mimi habari ikinisikia, ikinifikia hii habari, tasema ule bwana mmensikitikia kapunguza 2,000 za vachu kwa ajili ya kukidhi haja yake, kisha unena hiya, afadhali kama sikumpa hilo, afadhali kama sikumpa, umepata thawabu, umepata madhambi. Ndiyo dunia hii tulionayo. Wasimama wafanya wema kumpa mtu, mtu akakusababishia wewe kupata dhambi badala ya kupata thawabu kwa wema uliomfanya. Hai ndona kesho pache za 2,000 licha kupacha 2,000 hata ndururu mbili sikupi tena wala sipachi madhambi. Hukupa kwa uzuri yote na mimi ndo kulipa deni. Kisha wewe unaambia kwamba kwa toa 2,000 hapo kwa hapo, una ngapi? Mwana harash ndo tena kama takupa. Mmepacha thawabu, mmepacha dhambi. Ndio hivyo hali ilivyo. Waislamu watukufu, hili ni la tano. Mshairi asema ahsanta dhannaka bil ayami idh hasunat, umefanya uzuri wewe kwa dhana yako kwa haya masiku yalipokuwa mazuri. Walam takhaf sua ma yati bihi alqadaru, hukuogopa uovu unaoletwa na kadari. Wasalamatka layali fakhtararta biha, umepata usalama wa masiku lakini ukaghurika nayo, na watu hughurika na masiku shekhe. Wa inda safi layali yahduthu lqadaru, na wakati ya masiku kuyaona safi ndio mchifuko hutokea hapo. Waislamu watukufu, nataka nimalize vifungu muhimu. Sisi katika safari ya maisha yetu tuna siku tatu peke yake. Katika safari ya maisha yetu tuna siku ngapi? Muhimu sana, sikiliza sana. Mnazijua siku gani na gani na gani? Sisi katika safari ya maisha yetu tuna siku tatu muhimu, na kwenye siku tatu muhimu moja peke yake ndio muhimu. Siku ya kwanza tuna jana ilopita hairudi tena, al-amsi alladhi madha walan yauda, jana ilopita hairudi tena. Moja. Walyaumu alladhi nahnu fihi walan yaduma, na hii siku tulionayo lakini haidumu. Mbili, wa ghada alladhi la nadri aina sanakunu, na kesho ambao hatujui tutakuwa wapi. Kwa hivyo siku ngapi hizi? Tatu. Jana iliyopita hairudi tena, ishakupita. Na leo tulionayo haidumu, itakwisha. Na kesho tusiyoijua tutaipata hatuipati. Ni kesho, ima utaweko juu ya mgongo wa ardhi ama utaweko chini ya tumbo la ardhi. Sasa nataka kuuliza swala, kwenye siku tatu hizi ni ipi moja bora ya mtu kushikana nayo?
Leo leo uko nao leo leo.
Naam,
Leo leo na iliyo na
leo ndiyo siku bora kuliko hizi, lakini hii leo itakuwa bora isikupiche kwa hasara. Kesho ukiitaka hairudi, kesho huijui utaweko ama huweko. Hasib nafsaka kabla an tuhasab, jihisabu nafsi yako kabla ya kuhesabiwa. Ibnul Qayyim al-Jawziyya rahimahullah asema maneno haya, al-umru bi akhirihi, umri siku zote huzingatiwa mwisho wake. Umri huzingatiwa mwisho, hauzingatiwi mwanzo. Sikiliza sana maneno, umri ni mwisho. Bidii ya mtu aifanye sana katika mwisho mwisho wa umri wake, si kwa maana udharau mwanzo wa umri wako, lakini mwisho ndiyo kipindi cha lala salama, na hili la kubalika kiakili na la kubalika kidalili, na nitawaambia kukubalika kwenye pande zote hizo. Wal amalu bi khatimatihi, na amali siku zote kwa hatima yake, si kwa kuanza kwake. Wacha mpige mfano wa kidalili. Mfano wa kidalili, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema innamal a'malu bil khawatimi, amali siku zote ni hatima. Usimwangalie mtu kuanza, muangalie mtu kumaliza. Wala wewe usimdharau mtu kwenye kutenda kwake, lakini hujui hatima yake. Mtume amesema amali ni hatima ya mtu, uhatimike kwa wema, ndiyo taufiki ya Mwenyezi Mungu. Hiyo ni dalili. Hili la kubalika kidalili kiakili, la kubalika kiakili, la kubalika kiakili kivipi? Ndugu zanguni katika imani, niliwapigia mfano wa watu watatu wanaokimbia raundi tatu, kila mmoja ana supporters wake kwenye watu watatu, timu tatu, kwa wepesi wepesi kwa sababu ya wakati. Raundi ni tatu, ya tatu kombe liko mbele pale na 100,000 zimewekwa pale na koja na nini na kila kitu. Waislamu watukufu, raundi ya kwanza ya watatu hawa kukipigwa go itafanana na raundi ya pili? Raundi ya pili itafanana na raundi ya tatu? Hata wenye kushangilia. Raundi ya kwanza wakienda utakuta kushangilia kwake siko kule kufa kupona. Raundi ya pili sauti zitainuka. Raundi ya tatu sasa imefungwa kamba na meza iko pale, subhanallah, miguu kwa mbio itapiga vishogo zako na za kuazima kufa kupona. Iweje? Kwa sababu nikienda nikishika nikiibuka mshindi, wallahi itakuwa imefinika raundi ya kwanza na raundi ya pili ya kubalika kiakili. Ndipo ukaona kumi la tatu la mwezi mtukufu wa Ramadhani ndilo ambalo laweza kukava makumi mawili, la kwanza na la pili, na ndipo kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani likahimizwa sana, waweza ukafunga mwezi mzima kwa vijikosa za kumi la kwanza na la pili kuhifadhika kwenye kumi la tatu. Siku zote hatima ndiyo itakiwao, ndugu zanguni katika imani. Sasa usimuone ambaye hajaingia msikitini ukasema hutakufa haswali, alokuambia nani? Au kamuona aloata maskani ameingia msikitini, ukenda ukafanya ile shere lechu lile ukampa mkono ndipo kaona msikiti umezidi kung'ara baada ya hizi taa, kumbe ndiwe. Maanake waambia haya basi na bangi mbangi tu, sio? Na veneve wanavyosema sema kwamba kwa nia bangi huandamania ile niyo ichili yao taka kuzikoke hapa nende kamponde nchu, takwenda kuponda tu kulingamana na nia yako. Sasa wewe mtu wa bangi awe ameingia hapa umpe mkono, ndio kaona msikiti ung'ara, kumbe ndiwe. Kwa bangi zake pengine hazijachachuka, imekuja tu akili kuona si afadhali ende msikitini, lakini bado uko stimu yeye. Mara ukimwambia kwa umeingia msikitini, hayo msikiti ung'ara, stimu zirudi pale pale, akamwambia nimekuachia wewe msikiti.
Kaa na msikiti wako, rudi maskanini. Ndivyo tutakavyo ama ndivyo ifanywavyo. Sisi itakiwavyo nkuokoana. Wale watu wa bangi mvaja wa Mungu, na watu wa unga pia mvaja wa Mungu, na watu wa miraa pia ni waja wa Mungu, na watu wa sigara pia wachu wa Mungu. Wote wavutwe kwa Mungu wao. Huu Mungu wa watu wote. Na wewe ukishika kwamba kwa mwema uko msikitini, kuvadharau wale walioko maskanini na hutaki kwenda kuwapelekea dawa, taufiki ya Mungu ni ya mwisho. Na innamal a'malu bil khawatim. Aweza mtu akata maskani akavawaliwa Mwenyezi Mungu, wewe wa msikiti ukarudi maskanini. Na hayo yote yametendeka katika ulimwengu huu. Linalotakiwa ni mvute na kwa kumuombea taufiki. Taufiki ya Mungu yaweza kumlenga mtu yoyote, na siku zote dawa njema itoke kiende pahala paovu papabadilishe pawe pema. Hasib nafsaka kabla an tuhasab. Time ikifika niambieni, nisiende sana kwa sababu mambo ni mengi sana, lakini nilimalize hili neno la Ibnul Qayyim. Ibnul Qayyim baada ya kusema umri ni mwisho wake na amali ni hatima yake, sikiliza maneno mazuri ya wanavyoni. Man ahdatha qabla salami, mwenye kupata hadathi kabla hajatoa salamu. Kwa maana wewe uko kwenye swala, kabla hujatoa salamu ukapata hadathi. Tupige mfano, umeswali kipindi cha rakaa 4, kama ni isha ama ni dhuhur ama ni asri, uko kwenye kikao cha mwisho, atahiyatu ya mwisho, baada ya kusoma tahiyatu nkutoa salamu, swala imemalizika rakaa 4. Kile kwenye kikao atashahudul akhir ukapata hadathi, swala yako iko vipi waheshimiwa?
Imeharibika, imeharibika,
Naam, nyinyi mwaona hivyo? Nataka sote tuelewe pamoja. Tuko kwenye atahiyatu, twasoma atahiyatu, si rakaa 4 tayari twazimaliza, tuangoja kumaliza atahiyatu tutoe salamu, sawa? Ukapata hadathi, swala yako iko vipi?
imeharibika,
Sisi tulioko nyuma sote tumeifahamu hii swala. Swala itakuwa iko sahihi ama imeharibika?
imeharibika,
Imeharibika bila shaka. Waweza kakuchegesha ile ya 4 pale alipopata hadathi, chuiache, lakini zile tatu kabla ya hadathi si ziko safi? Ziko safi kabisa, au sivyo? Zile tatu ziko safi, hii moya ndio iliyoharibika, au si? Mbona hachukunena kwamba basi wewe enda katawadhi uje upige rakaa moja kwa sababu tatu ilikuwa safi, hujapata hadathi. Waambiwa yote imeharibika. Tumeelewa vizuri sana? Moja. Mbili, waman aftara qabla alghurubi, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya asema mwenye kufungua saumu kabla ya kutwa kwa jua. Mfano bado dakika 3 ama dakika 5 kuadhiniwe, wewe ukala, saumu yako iko vipi? Imeharibika bila shaka. Huwezi kusema tapewa thawabu kuanzia alfajiri mpaka saa 12:15, hii dakika 5 niliyokula ndio imeharibika. Utakidhi vipi? Itakuwa hiyo mfikhi ya kuchesana hiyo, hakuna fikhi hiyo, itakuwa ile saumu yote imeharibika. Alhamdulillah. Ibnul Qayyim aliko hapa, matarajio yake ni gani? Asema man aftara qabla alghurub, mwenye kufungua saumu kabla ya jua kutwa, dhahaba siyamuhu, saumu yake huenda kuharibika. Wa man asaa fi akhiri umrihi, na mwenye kufanya uovu mwisho wa umri wake, mwisho wa umri wake mara nchu nzima, miaka 60 miaka 70, ndarudi ndakuwa barobaro, taka kuvaa suti, taka kuvaa makoti, taka kutia shati kwa ndani, alasiri achutembea barobaro huyambo umri ulikupitia kichambo, mambo yamekusha kichambo. Sasa Ibnul Qayyim hapa anasema waman asaa fi akhiri umrihi, mwenye kufanya uovu mwisho wa umri wake, ni nchu nzima sasa, barobaro ya kishindo nini nini balaa, laqiya rabbahu bidhalika alwajhi, atakutana na Mola wake kwenye uso, kwa uso huo, na ataharibu mambo. Ule umri wake uliobakia, badala ya kuuchengeza achengeze na yaliyopita, ataharibu kilichobakia, aharibu na kilichochangulia.
Hasib nafsaka kabla an tuhasaba, jihisabu nafsi yako kabla ya kuhesabiwa. Bado vifungu vya karatasi mbili, lakini ziache. Mwenyezi Mungu akitujalia khairi na uzima, ngoja kwanza, au vipi mzee? Mwenyezi Mungu akijalia uhai na uzima, tukipata nafasi ya kurudi, na ni haki kufanya hivyo insha Allahu taala, pana mengi ya kuelezana na yaelezwa, kwa sababu walimu tunao sisi. Tukija ni kuja kutilia nguvu tu kulingamana na hali zilivyo, lakini naomba kitu kimoja, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu tuwekeni nia ya kubadilisha mambo, kwa sababu umri ni mchache sana, hatukubakisha lolote. Na baada ya adhani nitawapa meseji tu moja tu tuifikirieni insha Allahu taala, watawfiqu min Allah. Naam, mimi nina nia na Mwenyezi Mungu aitimize nia yangu insha Allahu taala. Kila miezi miwili, sisemi mwezi mmoja, mwezi mmoja ukianza huo umeisha. Kila miezi miwili tajitahidi nije kwenye kijiji changu kwa siku 5 ama siku 6, nisaidiane tu na hao wenzangu katika masala ya kulipeleka gurudumu la dawa mbele. Hali imezorota, watoto wetu kwenye elimu ya sharia wako nyuma sana, ndugu zangu katika imani, na kila tukinyamaza tu tukinyamaza, na mimi nisisemi tukinyamaza kwamba kwa tusifanye vita, haa, kuchengezwa si lazima kuchengezwa kwa vita, kuchengeza ni kuchengeza kwa kunena. Mimi nina hakika kukisimama watu kisawa sawa kwenda kuzungumza na wahusika vijana wetu wenye taharuki tunao, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na taufiki ya Mwenyezi Mungu na nia zetu, Mungu atatoa msaada, Mwenyezi Mungu atatoa njia, angalao uwe watoto wamebalance kabisa katika hizi ulum. Hizi ulum mbili shekhe, sasa ndizo ambazo zinatenda kazi katika ulimwengu mzima. Hivi sasa ukienda na shahada yako ya form 4 kwenye nchi yoyote utaulizwa shahada ya thanawi. Ukitoa shahada ya thanawi utaulizwa certificate yako uliomaliza. Haya ni mambo ya muhimu, lakini naiona elimu ya sharia ya zorota ya zorota ya zorota mpaka hivi ninavyozungumza mimi. Tumefungua klasi za usiku ambayo ilikuwa si desturi. Kwa nini? Kwa sababu mwana hatumpati kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, hatumpati kabisa, si Jumamosi si Jumapili. Basi sasa tukaona akhafu dhararain, akhafu dhararain, ile dharura ambayo ni hafifu nyepesi, una habari, afadhali tufungue masomo ya usiku. Hivi ninavyokuambia, markazi yetu ambayo naiongoza kuanzia Jumatatu kuna klasi za usiku kuanzia baada salati al-maghribi mpaka baada salati al-isha, ambapo pia nkutadaruki huko, maana magharibi mara huwa tayari ni isha, pengine nkupata mada mbili, lakini tunasema hata hizo mada mbili pia zisikosekane. Tukikaa kwenye hali hii, mwisho wetu hautakuwa mzuri na tutawanyima wengi katika vijana wetu ulumi za sharia. Bidii munayo alhamdulillah, program zinazofanya za furahisha ulimwengu twaziona, twashukuru, sa'yukun mashkura, lakini na mengine tujitahidini kwenye hilo, la si hivyo madarisi za Kiislamu zitabaki ni madarisi tu, zimejengwa lakini ndani hakuna kitu chochote. Hivi tu ndivyo ambao nimetaka kueleza. Tuombeane Mungu ili tushirikiane pamoja katika gurudumu hili la dawa. Na wakija watoto wetu waliosoma hapa hapa, lengo la kufanya dawa, wapeni support. Wapeni support. Darasa, kuna darasa pale, nendeni mwashajiishe, ili hii hali asa Allahu an yuhditha ba'da dhalika amra. Sawa sawa jamani. Haya, niulize Sheikh.
Naam.
Naam.
Ni tofauti gani ya yule mwenye kuswali akaweka wasiwasi juu ya kutakabaliwa swala yake na ule ambao kwamba ataswali akwambe mimi ndo swali ndo langu? Swali la pili,
Singoja kujibu la kwanza. Tofauti iliyoko ni kwa kuwa huyo ameshika mienendo wa salafu na saleh, na kwamba la tayas min rahmatillah wala ta'man makra Allah. Hayo yote ni mawili. Usikate tamaa na rehema za Mwenyezi Mungu na usiamini vitimbi vya Mwenyezi Mungu. Ni kwa kuwa nzuri yaweza kubadilika kwa si nzuri tena, na muovu akabadilika akawa mzuri. Kwa hivyo sasa usijiamini kwa yote, fanya nimeamrishwa, umuombe Mungu taufiki. Yani hivi ndivyo tulivyoelekezwa na Mtume.
Si kwa kuwa huu nini mimi nimefanya nina shaka, hii shaka sikuharibu mambo. Ilikuwa ni wasiwasi, tunataka tutakabaliwe, lakini si juu yetu. Mungu humwafikia anayemtaka. Sasa ndio kwa huna swali, nimeswali namuomba Mungu taufiki, tena sijui imekubaliwa ama sikubaliwa. Yani aonyesha kite cha masahaba katika khushu'i kwenye mambo. La pili,
Nasema tukiswali katika tukisema shuruti sihati salati ni nzuri na tunaswali kama vile ilivyoamrishwa na alivyoswali Mtume, na tumekamilisha shuruti kubuli swalati zote.
naam,
Sasa sisi
la kwanza hilo umekamilisha kile kitu, muombe Mungu taufiki sasa kwa hilo hilo kando, nimefanya itakiwavyo, sasa namuomba Mungu taufiki.
sijauliza swali, tutapata ishara ya kwamba sasa sisi tunaweza kuweka tamaa kwa kufanya wote haya.
La taqnatu min rahmatillahi, ndio tulioambiwa na Mwenyezi Mungu ya kwamba kwa nimefanya kumekamilika, namuomba taufiki na sikati tamaa, talipwa tu. Naam, usikate tamaa. La pili,
La pili, yule sahaba leo kwamba jabali liko juu yake alihofia isije likamwangukia kwa dhambi fulani.
Aha, si sahaba, ni kisa ndio kusema Muislamu mu'min anatakiwa awe kuogopa dhambi kwake kama mtu alokaa kwenye jabali aogopa lisimuangukie.
Muumini.
Sasa ziogope dhambi zako hivyo. Naam.
Sasa hilo tukipeleka kwa hii aya inasema innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Itakuwa italingana lipi la uzito zaidi?
Tayari usha nini, wewe ni mu'min, ni mu'min. Zikitajwa za Mwenyezi Mungu huwa hivyo. Basi ni vile ulivyo, ukiwa na dhambi waogopa kama mfano wa jabali lisikuangukie. Ni hapo hapo wewe muumini. Mungu atujalie sote.
Swali lingine, wa amma saila fala tanhar. Sasa ni masharuti gani ya kupeana ule ambao kwamba amekuuliza nataka hiki kwa matatizo yake?
Amekuuliza suala kutaka kupewa ni halali ni haramu, ama amekuomba?
Amekuuliza yule mwenye kukuuliza, kukuomba kwa shida zake,
Kukuomba, kukuuliza.
kukuomba kwa matatizo yake alionao,
Aiwa, chushike moya kukuomba.
kwa matatizo yake alionao, kuna masharti gani ya kumpa? Ama akikuomba umpe tu?
Si kuna masharti gani? Ni kwa kuwa hata mimi na wewe, mtu akija kukuomba waweza katika kumpima kwako ukamuona kwamba kwa huu ni muhitaji, kulingamana wewe ni nchi ulioishi naye. Umefahamiana? Sampuli. Na vile vile katika kumpa ukamuona umempa, ameenda kwenye duka kanunua kile anachokihitaji, ho itakuwa nakupa dhana mzuri. Lakini kuna anaondoka mpa, ukienda kumpa mara amekurudia hapo hapo takukuchia mijipi kwa sintulompa, amekwenda kuvuchia bangi, hao masala mengine. Kwa hivyo wako wahitaji tunavyowajua katika mujtama wape, na wako ambao si kila mtu ni lazima umpe. Hasitaki kurefisha sana Nureni. Siku moja mimi katika khutba ya Ijumaa, baada ya Ijumaa aliinuka kipofu akawa ataka msaada. Kansikitikia sana kule kuwa ni kipofu. Leo kipofu akija hapa ataka msaada, wewe utauliza uko hivi uko hivi uko hivi, ili kukosa mato tu hutosha kwamba komunitani, sivyo? Basi subhanallah, na kipofu huyo ni hafidh wa Qur'an. Baada ya kuwa ni hafidh wa Qur'an, amerekodi baadhi ya sura ziko kwenye CD kama 100 hizi, ataka kuuziwa. Basi chukua wana imani maskini. Nikasimama nikashika maiki, lazima tumsikitikieni huyo. Kwa hivyo tunchangieni kwanza. Mchango wa Ijumaa ni haswa, lakini michango ya Ijumaa ya hoko sio? Mchango wa Ijumaa ya huko haiyambo vipi? Tayeb. Tukanchangia, tukapacha cha kupata, kwa sababu kila mtu alikuwa akisikitika, maskini, si ndio? Maskini, maskini, maskini. Kisha mikasema isitoshe hivyo, na hizi kaseti sitaki ibaki hata moja. Wallahi wakanipa support 100 kaseti 100. Nikazikusanya kibunda tukamuhesabia, haya nenda, Mwenyezi Mungu akupe salamu. Tukatoka chondo kula. Mara usikia simu huchoka, kila kipigwa simu upigwa mimi, Sheikh, naam, CD kavu mwanzo mpaka mwisho.
Kavu, kavu, hakuna Qur'ani hata kula Allah. Mara wa pili, mara wa tatu, mara kitamaka ni nchandima CD zote hazina alifu, hazina be. Sasa kwamba mutanisamee, sina la kufanya. Imi nilichia iduvi tu ili mpache kufanya nini? Kununua. Sikujua kwamba kwa amezirekodi ama hilo ni moja. La pili, simu hii sasa, na ni kisa waqiia, mwendo wa saa 8:30 enda 9 simu. Ustadhi uko wapi? Niko nyumbani. Panda gari haraka, ndo hapa Hongera, eneo la Kisauni pale kuna baa huitwa Hongera, urongo? Hongera ile baa. Hebu ndo hapa haraka, mbona hunicha bawe? Ha, ndo tu hachuko ndani, niinde tu takuonyesha kichwa. Kawa sijui kapanda gari kenenda sha. Sasa ile kutokeza soko mjinga huyo na Hongera, vachutele vabisie kijoti vile kuna nchukachi. Ni nchu ndapondwa ni husu. Hata kumwambia jamaa nshusha hapo kishuka, ni jamaa wachache ambao waliswali Ijumaa kwangu mvachwa Kisauni. Ah, shekhe, tumekuita kuja kumwangalia hulo nchangia senti zaidi ya shilingi 18,000 na ukandhanyia kaseti uyeleitika na komba kwa nchindi. Nakwambia hutataa vile, nakwambia. Kwambia sasa na haja gani kunicha nkana kunichia kidaka chako kwamba kwa holo nchangia ni hu. Tumefahamiana. Kaambia haya ndamvona ndaribu nauli yangu birashi. Ndamvona basi takuwa na hadhari sasa katika kunchangia. Nawe kuwa na hadhari kwa kila atakayekuwa kukuomba. Dhana yako ikishinda kwa huyu mwenye kuomba kwamba kwa wanafaa kumsaidia, bismillahir rahmanir rahim. Lakini ikiwa ni hao, mara utaitwa Nureni, ndo huu hapa uko stimu D. Basi Mwenyezi Mungu atujalie.
Swali la mwisho.
Nureni.
La mwisho. Ikiwa atakwa hahuna, sasa na wewe umri wako ni kama wangu, ukipiga masuti na matai na kutaki ini, kuna makosa gani?
Msikilizeni sana ile swala. Rudia tena.
Ikiwa atakwa hahuna, ucha Mungu kuko moyoni.
Maana yake nini? Uko moyoni.
Sasa mimi katika umri wa miaka 60 niwe tapiga tai na masuti na kutaki mashati kwa ndani, kuna makosa gani?
Naam. Hakuna makosa, takwa hao huna pale pale. Aweza kava hao hao masuti yake na buchi zake na kutaki kwake, na ni Muislamu wa kihakika kushinda wewe unaovaa majoho.
Lakini wewe ulizungumza hapa takwa wewe sasa ule umri wako uenda kupotea kwa vibaya.
Ndio, usijifanye, si mujarrad wa kumuona mtu amevaa ukamhukumu. Lakini sasa ukijifanya, kujifanya ni hivi, umechia suti yako na nini, mara ukipicha barabarani, mara usikika nchundimana akili yako ps, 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 mchanani, ukiangalia mbele ni mrembo, hapo nimekusudia hapo.
Oh, basi.
Ni hapo. Lakini waweza kuvaa suti, waweza kunini ukawa na ucha Mungu wako.
Maana yake ilikuwa tabu kuna kuzimbiria zote.
Hakuna kuzimbiria, tazimbiria bwana wewe kwa namna gani bwana? Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma ij'alna min as-su'ada'i al-maqbulin wa la taj'alna min al-ashqiya'i al-matrudin. Allahumma amitna 'ala al-islami qa'imin wa amitna 'ala al-islami qa'idin wa amitna 'ala al-islami raqidin wa la tushammit alaina aduwan wala hasida. Mungu awajaze khairi, na ninawashukuru baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kuchukua wakati wenu kunisikiliza. Shukran jazila.